Nahitaji kuanzia siku hii ya leo utambue kwamba mahusiano kati yangu mimi na wewe hayapo tena.
Yaani yanaishaje? Kipi nimekufanyia labda Sadam? Niambie, hebu niambie nimefanya nini labda nimekosea nini? Eh?
Hujui eh? Hujui umefanya nini?
Nitajuaje? Kama hujaniambia nitajuaje? Jamani.
Hivi wewe ni mwanamke gani unashindwa kujishughulisha? Mwanamke kitandani huwezi kitu chochote. Mwanamke ni mchafu wa kupindukia. Hapo unakaa mume wangu, mpenzi wangu, si ni nini? Mimi huyu kamwe haitowezekana. Tafuta wachafu na wajinga wenzio. Umenisikia?
Sadam. Yaani yote hayo najitahidi, nakuja kwako, nafua, napika. Kila kitu nakufanyia, vitu hivyo huoni.
Ala! Sasa usafi kitu gani? Wewe unaongelea usafi? Usafi wewe ndio unaongelea usafi? Wewe hata mswaki unajua kupiga mswaki wewe kweli? Eh?
Sadam, hayo ni matusi sasa. Kiukweli utakuwa na sababu zako zingine. Kabisa, yani sio wewe hivyo, sijakuzoea kabisa. Hebu niambie, niweke wazi, shida ni nini?
Hivi wewe unifanyie mimi nini? Tangu tumeanza mimi na wewe mahusiano, kuna kipi ambacho umeshawahi kunifanyia? Ulishawahi hata kuninunulia mimi vesti ya kuvaa?
Mpenzi wangu, nakuomba. Nakuomba tukamalizie nyumbani. Nakuomba sana.
Hey! Yamekuwa hayo. Hayo ndiyo miongoni mwa vitu ambavyo sitaki tena. Tafuta mjinga mwenzio.
Hapana, hapana. Kwa kweli
Kwangu mimi no. Sitaki kabisa.
Hebu naomba uniambie sababu.
Sina sababu.
Kwa nini unazunguka?
Nimesema sina sababu.
Hapana, tunaweza tukaongea nyumbani tukamaliza.
Niache.
Lakini nakuomba.
Niache.
Nakuomba please.
Zai.
Nakuomba, nakuomba.
Zai, nimekwambia niache.
Naomba tukamalizie nyumbani.
Hebu niache.
Usinifanyie hivyo jamani.
Niache huko. Allah, kuomba uombe, sione ukamuomba Mwenyezi Mungu.
Usinifanyie hivyo.
Yeah. Yaani hapo nalima tu. Lakini kwa wakati wa mavuno wako nakuja tu kuomba mahindi. Baba hata tuna lomba tuna hapa. Kile kusaidia kama nakuja kusaidia hata mara moja utalilia wapi? Binadamu bwana. Ishi nao kazi.
Salome, naona upo kwenye palizi.
Shemeji, niko mimi nalima lima tu hapa.
Salome, mimi na kitu kimenileta. Sijui upo tayari kunisikiza hata kwa dakika chache tu. Salome, mimi nisiwe mwongo, niwe mkweli. Kila risasi ya macho yako inanichoma moyoni Salome. Uzuri wako unanifanya kuwa mtu bora. Mwezi nadhani unaufahamu. Unapoandama ule wakati wa mvua, hakika ndo uzuri ulionao. Nakupenda sana Salome. Naomba angalau unipe nafasi chache tu uniingize ndani ya moyo wako na kuahidi.
Kosa langu.
Ni lipi? Wapi mpaka mwanaume nilimpenda na nikamwamini kwa moyo wangu wote, leo ananilipa maumivu. Najuta kuingia katika wimbi zito la mapenzi. Niambie mpenzi.
Nashukuru sana mimi kuwa na wewe. Hakika umekuwa ni mwongozo mzuri sana katika maisha yangu. Tangu nikufahamu, sijawahi kujutia kuwa na wewe.
Una masiala wewe, kila siku haya tu jamani.
Huo ndo ukweli, na nimekuweka ndani ya moyo wangu, na niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako mpenzi wangu.
Kwa kweli na unavyonipenda mwenyewe hapa kijijini najivunia mwenzio, hata mwanaume kama wewe, yaani najisikia amani.
Wacha na wewe una vimichezo. Mimi nafikiri naomba uniahidi kwamba utakuwa na mimi maisha yetu yote, tuendelee kupendana kama tunavyopendana ili tufike malengo yetu ya kuja kufunga ndoa.
Jamani. Kweli
Hakika nakupenda kweli, Zai wangu.
nakupenda pia.
Naomba usije ukanisaliti au ukaharibu penzi langu.
Naanzaje mwenzio? Mi siwezi, labda wewe vijana wasichana wengi hapa kijijini wanakutaka.
Ondoa shaka, moyo wangu umelala kwako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hili, mapenzi yangu yote yako kwako. Nakupenda sana, nakupenda kupita kiasi.
Nakupenda pia.
Kwa nini Sadamu? Kwa nini umenifanyia yote haya? Ni lipi nilokosea kwako? Naumia, naumia Sadamu. Kwa nini umenitenda? Kwa nini?
Safi safi.
Risasi gani wewe unaizungumzia wewe?
Moyo Salome, unakuhitaji sana, ninakupenda sana. Ninaamini nikiwa na wewe kuna kitu kitabadilika katika maisha yangu.
Wewe hujui kama mimi ni mtu wa rafiki yako?
Nafahamu
Haya, kinachokufanya nitongoze ni nini?
tatizo ni moyo,
Shemeji, nilikuwa nakuheshimu sana tena sana kabisa. Lakini naona tunakoelekea ni kuvunjiana heshima. Hivi shemeji, ingelikuwa ni wewe unakuta mtu wako anatongozwa na rafiki yako, tena rafiki yako wa karibu, ungejisikiaje?
tatizo ni moyo.
Kwa hiyo yani yeye umemuona hana moyo au moyo alionao ni wanakikundi eti? Yaani nipende mtu mmoja, mimi nitafuta watu wengine 9 tuunde kikundi sasa kwenye moyo wake, si ndio hivyo?
Usiseme hivyo Salome.
Shemeji, nakuheshimu tena nakuheshimu sana. Naomba tusivunjiane heshima. Tena ukiendelea mimi namwambia rafiki yako, sitovumilia huu upumbavu.
Salome, nimekuelewa, lakini elewa kwamba nakupenda.
Kwanza naomba uondoke, mimi niendelee kulima. Naona nichelewesha na kulima.
Salome, endelea kuelewa kwamba mimi nakupenda bado.
Hivi unielewi bana? Kazi tu kutia na uvivu hapa, tutamtia uvivu hivi na.
Lala. Lala. Jamani. Mpaka uitwe midomo mingapi? Mimi nao mmoja. Alafu wewe unataka nikuite midomo mingapi? Mimi unaniuzi. Haona kiporo huku ndani? Ha? Haona kiporo huku ndani? Nijua basi. Jamani. Bora uzaliwe na nzi. Utakuwa unamfukuza kila mtu. Wewe, unanichanganya. Yaani unaniuzi. Haya, niambie. Kuna kiporo ndani au hakipo? Basi. Sasa nimeanza kuchukia. Hautaki. Niambie.
Hivi kaka, unajielewa?
Kwa hiyo naona nimevua nguo hapa sielewi au kitu gani?
Nakuuliza swali, unajielewa?
Kweli. Ya Mungu mengi ya kuku mayai.
Hivi kaka, kweli wewe kunifanyia mimi hivyo?
Kumekucha tena. Haya. Niambie kama kiporo hakipo basi. Mimi sitaki mwangeo ndio maneno yasiokuwa na tija wala misingi. Zungumza tu vya maana basi. Kiporo hakipo basi. Sipendi dharau.
Kaka, kuanzia asubuhi unashinda kwenye pombe kakangu. Eh? Mchana upo kwenye pombe, usiku kwenye pombe, kweli? Mimi nina mawazo yangu, nani wa kunisikiliza?
Shida moja tu. Hujui utamu wa pombe. Ngoja ngoja. Ungejua utamu wa pombe, usingesema kwamba nashinda kwenye. Oya, kumbe raha ya pombe. Onja kidogo afu wewe utaona pombe ni tamu dada. Unakwama wapi? Unaferi wapi? Niambie.
Tumezaliwa wawili, mimi na wewe wawili.
Kwani uliona kuna watatu wamejiongeza? Mtu hizi mbili. Yaani tu wazungu sio wanahitaji hapo. Kama ndala, yaani macho kama macho. Basi mimi na wewe. Basi.
Kwa kweli kakangu unaniangusha. Wewe ndo mtu wa kukaa kunisimamia mimi, wa kuangalia mali za nyumbani.
Mama sana.
Tumeachwa wawili na wazazi wetu wawili tu. Nani wa kusimamia zaidi yako wewe? Eh?
Mimi ndio msimamizi.
Nani wa kuniangalia mimi tofauti na wewe? Eh? Pombe ndo maisha na kila kitu ndo maisha yako.
Hapo. Oi, ngoja kwanza. Hapo kwenye kuangalia hapo na kusimamia, hapo ndio umekosea mtu wa kusimamia na kuangalia. Hapo tu ndio umepoteza mipango. Wewe ungetafuta msimamizi mwingine na mtu wa kuangalia mwingine, lakini sio mimi.
Unachonifanyia kakangu sio sawa. Unajiona uko sawa, si ndio?
Mimi.
Hiki ndio unaona ni sawa kwako. Eh? Unaona sawa kwako hiki?
Hey!
Eh?
Ha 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 ha! Sasa unanoga hapo.
Hebu.
Hivi pombe yangu Zai! Zai! Yaani katika siku ambazo umeniuzi ni leo unamwaga pombe yangu. Wala. Zai! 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 Kama uko unataka kulipa kipoa ungesema tu. Kwa nini unamwaga pombe yangu? Ngoja nakufuata huo. Pombe yangu lazima ununue. Ile kwa utanunua pombe yangu Zai. Ngoja nije.
Salome, mambo?
Poa, karibu.
Mzima wewe? Mama yupo?
Ameenda kupalilia ile shamba la huko chini.
Ah, ameenda shamba. Afadhali. Maana nilikuwa nawaza nikija afu nikakutana naye na mshike mshike.
Si unamsalimia tu.
Hey, muda ukifika nitamsalimia, hamna neno. Vipi lakini mbona unaonekana kama hauna furaha?
Sio rafiki yako. Leo amenikosea sana na amenivunjia heshima.
Rafiki yangu nani?
Mtunza.
Amefanya nini Mtunza?
Yeye rafiki hatua ya kunitongoza mimi shemeji yangu mimi.
Mtunza?
Ndiyo.
Huyu Mtunza rafiki yangu mimi?
Kwani mimi nikuongopee nipate nini sasa?
Hivi Mtunza amefikiria nini?
Mimi sijajua, labda nilizani labda mna ugomvi hivyo, yani ndo ameamua kuja kufanya hivyo. Mimi amenikuta hapo nyumbani niko napalilia.
Mtunza. Mtunza hivi ana matatizo gani? Unajua Mtunza anatafuta mimi ubaya. Mtunza yeye hajui kwamba mimi na wewe tukoje? Si anajua?
Sasa yani wewe kila siku ndo unasema huyu ndo rafiki yangu, huyo ndo ninayemwamini. Wewe si ndio ulikuwa unaniambia shida zangu, yani kama wewe haupo ndio unamwambia yeye.
Mtunza anataka vita na mimi. Yaani Mtunza yeye asione binti tu ametoka mjini.
Masikio yanamsimama hivi. Lakini acha, dawa yake ipo. Dawa yake ndogo sana. Niachie mimi, nitajua nini cha kufanya.
Mimi amenikera sana kusema tu ukweli.
Naomba mimi niende.
Sasa msipigane.
Tufanyaje?
Msigombane.
Nani amesema?
Si unamwambia tu.
Yaani anichukulie mali yangu mimi afu mimi nikae namuangalia?
Mimi ningekuwa sikupendi ningeonyesha.
Nikae na shonola.
Hamna bwana.
Mimi naenda.
Ah, Lupemba vipi?
Ah, safi ndugu yangu, mambo vipi?
Kwema.
Ah, safi.
Unaelekea wapi tena?
Ah, sasa hivi hapa nilikuwa naelekea kwa ndugu yangu mmoja mzee fulani hivi, ameniambia akanipe moja moto, moja baridi. Kama unavyojua mambo yangu.
Sasa hapo ndo unabugi. Hebu ngoja kwanza.
Nabugije sasa? Umeanza mambo yako.
Wewe kichwa chako, miguu yako, tumbo lako, macho yako, oga anaangalia pombe tu.
Wewe hapo ndo unataka kuharibu. Kwa sababu umenisalimia vizuri, lakini sasa mambo ya pombe yanakuhusu nini ndugu yangu? Ni hiyo ndo starehe yangu.
Ah, twende kwenye mada.
Haya, sawa.
Mada yenyewe ni hivi. Jana bana nilikuwa kule shambani. Nikutana na dada yako.
Dadangu mimi.
Analia vibaya mno.
Shida nini tena?
Hata mimi nimuuliza sikujua. Labda uniambie wewe. Maana wewe ni ndugu yako.
Kumekucha. Kwa hiyo dadangu umemkuta analia. Na kilichokuwa kinamuuliza ni nini sasa?
Hapo labda ndo nikuulize wewe. Labda sasa uniambie wewe ndo unaweza ukawa unajua. Maana ni ndugu yako.
Sasa mimi najuaje? Taarifa zako unanipa wewe. Na mimi sielewi chochote. Taarifa za dada sijui kila kitu. Ndio nakusikiliza wewe, tawa niambie nikupe wewe taarifa. Sijui kila kitu.
Shida wewe. Umewaza pombe. Kuanzia asubuhi, jioni ni pombe.
Hebu nisikilize. Sasa umeanza vizuri, umenipa habari za dada yangu, nimeshukuru. Lakini sasa unakoendelea sasa tunaenda kukosana kabisa.
Bwana Sadam, karibu.
Karibu eh? Unanikaribisha? Heti karibu? Ile hali ya kuwa wewe ndiyo mtu unayetaka kunitafuna.
Umekuwaje Sadam? Mbona sikuelewi? Hebu nieleweshe, funguka basi.
Mtunza, Mtunza, Mtunza. Wewe sio mtu wa kunifanyia hayo. Mwanamke ambaye mimi napata pumzi yake ya ndani, unataka hiyo pumzi na wewe uisikie? Vilio vya ndani vya chumbani na wewe unataka usikie? Wewe ni rafiki wa aina gani? Umeshindwa kutafuta wanawake wengine kote kijiji kizima hiki? Wewe ni wakutaka kutembea na Salome?
Mimi nitembee na Salome mimi? Mpenzi wako unayemfahamu? Unanikosea Sadam. Unanikosea pakubwa sana Sadam. Urafiki tulionao kutoka kwenye urafiki mpaka kwenye undugu, leo mimi nikakusaliti wewe? Mimi naamini utakuwa umeelewa, hauko sawa wewe.
Mimi nimelewa? Mimi nimelewa?
Naamini hivyo Sadam.
Na kuonya, acha mara moja, kwa sababu hiyo sio vita ndogo.
Hebu usije ukautawanya huu urafiki na undugu wetu uliopo kwa sababu ya mwanamke. Taarifa unazozipata naomba ukazichunguze. Mimi siwezi kutoka na shemeji yangu. Mimi siwezi kutoka na Salome. Nielewe basi.
Kwa sababu unachokitafuta utakipata. Pombe mimi za kwangu, wewe zinakuhusu nini?
Wewe unajua dada yako anapitia nini?
Huo ndio umbea wenyewe wanaoita.
Ah, unajua dada yako anapitia nini?
Habari za dada nitazifuatilia mimi na sio wewe.
Mimi nakushauri. Kumbuka yule ni dada yako.
Sawa, ni dada yangu.
Mko hawa
wawili.
Na kumbuka dada nani baba yako alikufa kwa pombe hivyo hivyo.
Kama umekosa ushauri wa kunishauri mimi, ni aheri ufuate mambo.
Sio nimekoswa. Sasa kwa nini kushauri kuache pombe?
Tayari
Hapo unataka kwenda kwa huyo mzee ili uweje?
Kwenye akili yangu ya kawaida ushanivuruga.
Mpatie dada yako.
Sikiliza.
Sawa.
Sikiliza nikwambie. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe ukikutana na mimi nipe salamu tu. Ikibidi hata salamu wewe.
isiwe salamu ni Lazima nikwambie, sawa?
Wewe sikiliza. Fuata mambo yako bana.
Hivi unajua dada yako anapitia nini? Anapitia magumu kiasi gani?
Mambo ya dada yangu ni ya kwangu na sio ya kwako. Akili ninazo. Dunia simama nishuke. Manyanyaso nimechoka.
Yaani pombe na wewe. Lupemba.
Sio
Mtoto hata dada yenu mnashindwa kumlinda kweli? Lupemba.
Unanikosea Sadam.
Mtunza, na kuonya kwa mara nyingine tena, na usikae hata siku moja ukajidanganya na hako kamwili uliko nako. Nitakuchana chana. Kaa mbali na Salome. Ala.
Da! Sikuamini kama Salome anaweza kwenda kumwambia. Niliamini ni mwanamke ambaye anaweza akatunza siri. Ndio amefikia huku, anataka kunichonganisha na rafiki yangu. Hapana. Lakini potelea mbali takalokuwa na liwe, mimi mpaka nimpate na nitahakikisha na kuwa naye, hata kama urafiki wetu utakaisha, basi tu mimi ndio mtunza, sitaogopa kwa chochote.